Marioo kamvimbia Diamond, so far wewe ni mtu wa karibu wa Diamond. Hii pia umeliona?
Yeah. Mimi nadhani waandishi wa habari muache kutabiri, muache kutafsiri, muache kufumbua mafumbo ambayo mtu hajasema. Ni sehemu gani Marioo amesema amemwimbia Diamond, kamtaja Diamond? Wewe unasikia neno unalibadilisha, wewe mwandishi wa habari unabadilisha kama hii ni Diamond. Kwa nini? Hiyo ndo shida. Na sasa hivi tunaanzisha umoja wa online TV. Tutakuwa tunadhibiti waandishi wa habari ambao wanafumbua mafumbo ambayo mtu kasema Mwambino, huyo anasema ni Diamond. Nani kakwambia Mwambino ni Diamond?
Mwambie ni nani?
Sasa wewe mwenyewe umjui, lakini wewe ukienda kuposti unaweka picha ya Diamond.
Lakini anajulikana, lakini Mwambie anajulikana Diamond.
Nani amekwambia?
Eh?
Niambie ni nani ambaye tangu siku gani ambao mtu amesema Mwambino ni Diamond?
Hata mtoto mdogo ukimtaja Mwambie anamjua Diamond.
Wewe sasa wewe niambie wewe umejuaje?
Sio mimi.
Wewe si ndio unasema anajulikana?
Eh.
Aliyesema amaki hapa huyo mtoto mdogo unamsema hapa hayupo. Wewe niambie tangu lini Mwambino ni Diamond? Nani amekwambia?
Mwambie ni nani?
Nani unaniuliza mimi? Kwa wote mimi na wewe hatujui.
Nakuuliza wewe.
Kwa nini wewe unaenda kuweka picha ya Diamond? Kwa hacha kutafsiri. Tafsiri yake nyie ndio mnafanya. Online TV zinaonekana kama ni watu wahuni wakipata kompyuta, laptop na kila kitu anafungua online, anashika mic, anakuja kuhoji watu.
Lakini stori hizo zipo.
Tafasiri halisi ya Baba Levo na online TV na media industry na hiki ambacho mama hatudai, yani hatumdai, ikoje?
Yeah. Yes. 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 Mimi niseme ukweli kwa kiuhalisia. Kwanza kabisa kwa upande wangu mimi nimeona mambo mengi yamefanyika kwenye upande wa sanaa na uhuru ambao tulikuwa tunautafuta. Yeah.
Mara nyingi unakuja kwenye vitu vya Marioo, lakini hatujai kuona labda siku moja labda unamvuta Diamond Platnumz au Zuchu kuweza kusogea, kwa sababu hata iliyopita episode ambayo walikuwa wanafanya pale Coco Beach walisema kwamba Diamond atafika na Zuchu, lakini hawakufika. Labda kauli yako ni ipi? Labda leo kuna chochote unaweza labda umwambia bwana Diamond Platnumz?
Kazi ya kumvuta Diamond kuja kwenye show ya Marioo sio kazi yangu mimi. Diamond ana management yake, ana mfumo wake anaofanya kazi na ana mahusiano yake yeye na Marioo. Kwa hiyo mimi na Marioo tuna mahusiano mazuri. Sijui kama Marioo na Diamond wana mahusiano mazuri ambayo yanaweza akamfanya akafika hapa, lakini mimi nachokiamini tangu nimekaa na Diamond mpaka leo hakuna siku ameniambia ana ugomvi wowote na Marioo. Leo tunapoongea mimi na wewe, Zuchu yuko Moshi, Diamond Platnumz ameenda Ulaya. Sasa hawezi kuahirisha show, ameenda kwenye show Ulaya au kwenye kazi Ulaya kwa sababu Marioo ana show hapa warehouse.
Kwa hiyo ina maana Marioo hastahili kwa Diamond.
Hastahili kwenye nini? Yaani Diamond aache show Ulaya amelipwa zaidi ya milioni 400 kwa sababu Marioo ana show warehouse. Marioo anaweza kuacha hiyo? Hawezi, si ndio hivyo? So siku Diamond akiwa free atakuja, kwa sababu sijawahi kusikia anamsema kwamba Marioo na yeye wana matatizo yoyote, sijawahi kusikia. So that enough.
Baba Levo, wewe ni mtu ambaye mara nyingi umekuwa ukiwanyoosha baadhi ya wasanii ambao wanaonekana kidogo kupinda.
Yeah. Yeah.
Tuzungumzie swala la mahusiano kwa ndugu yetu Harmonize. Ameonekana kwa mwaka lazima amalize na mahusiano zaidi ya wanawake wawili au watatu.
Yeah.
Tunaona huu mwaka tumeuanza yuko na Abby Chams. Sijasikia chochote kutoka kwako.
Yeah. Mimi ambacho naweza nikamshauri Harmonize kuhusiana na mambo ya mahusiano, ni kweli tumekuwa tunaona kwa namna moja au nyingine, hatujawahi kushuhudia akifanya nao mapenzi, lakini tumekuwa tunaona akiwa na hang nao out. Cha kwanza, kama anafanya nao mapenzi, Harmonize anapaswa kutumia mpira, kwa sababu mwisho wa siku kinachokuja kutokea tutampoteza msanii ambao ni msanii mzuri sana. Kama anafanya nao mapenzi, awe anatumia mpira au awe anawapima kabla hajaingia nao kwenye mahusiano, kwa sababu ukiwa na mahusiano na huyu ukawa na huyu ukawa na huyu ukawa na huyu, mwisho wa siku dunia ina magonjwa. Tena Harmonize ni mwanamuziki mzuri, hatuwezi kukubali kama anafanya nao mapenzi kwa kamserereko. Sasa hiyo tunaweza tukakuta siku moja tunamkuta ile mbavu imeondoka, amekuwa mtu wa kawaida. So cha kwanza namshauri, lakini kama hafanyi nao chochote aendelee kutengeneza nao kiki, lakini kama anafanya nao mapenzi kweli, awe anatumia mpira au awe anawapima. Simple.
Unazungumzaje kapo yako?
Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo ni kwamba unawatilia mashaka Baba Levo wanawake wa Harmonize.
Wewe sasa ndio unawatilia mashaka, lakini mimi nachomshauri namshauri mdogo wangu kwamba awe anatumia kinga. Simple. Simple and clear. Yeah.
Tufunge kauli mbiu yetu.
Yeah. Anatambulika na Kila kona ambapo serikali inatambua wanamuziki au mwanasanaa yoyote, mwigizaji na kila kitu, unakuwa umetimiza vigezo. Kigezo cha kwanza ambacho ndio kigezo kikubwa. Kigezo cha pili, lazima sio kana kila mwanamuziki au kila mwanasanaa ni mwaminifu. Wanasanaa wengine sio waaminifu, wanataka wachukue fedha, anachukua fedha ya kwa ajili ya kuwekeza kwenye muziki wake, anaenda kulima mihogo, anaenda kulima vitumbua, anaenda kutengeneza sijui chapati, anaenda kunywa pombe, mwingine anaenda kufanya kitchen party, anaenda kufanya birthday party. Mwisho wa siku anashindwa kurudisha pesa kwenye mzunguko wa sanaa. Na mtu atasema hela nishapewa, hela ni yangu, kwa nini nihangaike? Sisi tunapewa pesa ili tuweze kukuza sanaa zetu, tuwekeze kwenye sanaa. Ndio maana mimi nilivyopewa pesa, nilitumia pesa yangu kwenda kukopa, kwenda kununua vifaa kwa ajili ya kufungua online TV yangu pamoja na kutengeneza studio kubwa ya 7 Media. That's why wewe leo hii umeshika mic ya 7 Media. Hii ni nguvu ya Rais Samia. Kwenye hilo naomba niwaambieni ukweli, mama hana deni. Mama hana deni kwenye hili, kwenye sanaa. Mwanamuziki yoyote au mtu yoyote mwenye sanaa anayefanya sanaa ambaye anaweza kaja hapa akasema mama kwenye engo hii anadaiwa kwenye hili kwenye hili, huyo ni mwanamuziki au mwanasanaa ambaye hana vigezo. Tunachotaka, tunataka tumuongezee mama 2025 aende mpaka 2030. Sasa atupige chombeza ya kupate uwanja kwa ajili ya muziki, tunasema arena. That's enough. That's enough. Lakini kwa hela, tumepewa hela na hela zipo hapa tunapoongea. Mtu akienda asubuhi, Jumatatu asubuhi anaenda ana vigezo vyake vyote, saa 9 mchana anapewa mkopo wake, anaondoka.
Tisa hiyo ameenda asubuhi.
Ndo mkopo mwepesi kuliko mkopo wowote kuupata Tanzania, mkopo wa mfuko wa sanaa. That's enough. Yeah.
Okay, of course jana nilikuwa nikikusikiza vizuri wakati unaunguruma kwenye redio, ukasema kwamba kuna msanii alitaka kuimba kabla ya Diamond Platnumz.
Yeah. Yeah.
Na ukaeleza ukafafanua sana pale. Labda hukutaja jina, labda utuambie ni nani huyo.
Mimi sioni kama hiyo inaweza kaa iko connected na Marioo. Nilijua unaniuliza swali kuhusiana na Marioo hapa, the Godson yuko hapa anafanya show. Unaniuliza kuhusu kipindi cha Wasafi ambacho tayari nishaelezea, watu washa comment wamemaliza. Let's go to the new issue. New issue ni kwamba mama hana deni. Niambie deni la mama kwenye mziki ndo ni kujibu, lakini ukiniuliza maswali mengine mimi nishamalizana nayo.
Ni vigezo gani hasa vinatumika kwenye mikopo ya wanamuziki?
Kupitia mfuko wa sanaa kuna mabilioni ya pesa yameongezeka, nasikia mwaka huu yameongezeka zaidi.
Tufunulie hii.
Kwenye muziki mama hana deni. Kwenye muziki wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan hana deni lolote kwenye muziki wa Tanzania.
Hana deni.
Wanamuziki wa Tanzania wataungana na mimi, watakutana hapa na mkiwapa bango hili watakubali kulishika kwamba mama hana deni kwenye muziki wa Tanzania.
Mama hana deni. Sawa.
Yeah.
Ninakuja Baba Levo kwenye mfuko wa kukopa wa wasanii.
Yeah. Yes.